Half space kuzalisha mashambulizi ambayo obviously leo kama Fred Michael Kouablan angekuwa kwenye concentration ya hali ya juu leo alikuwa anapata goli nyingi sana kwenye mchezo wa leo. Lakini angalia namna ambavyo anamwamini Iza Patrick Mwenda kwenye eneo lake, anamkumbusha kucheza peke yake, asimtegemee winga wa juu kuja kumzibia kwenye mashimo, kuja kumzibia kwenye natural position. Fantastic. Angalia Mkanuti katoka kwenye majeraha, wow, fantastic. Namna ambavyo alikuwa anavaisha vikoi watu leo kama vile tuko visiwa vya karafuu pale Pemba, anakuvia kanzu, anakuvua kanzu, anakuvua, atembea na mpira na mali. Amecheza leo kama playmaker, kiungo namba 10 juu ya viungo wawili kwenda pivot, manake Fabrice wa Mangoma pamoja na Mzamiru Yassin. Very compactness kwenye eneo la katikati, na ikampa shida na Jim bonge moja ya kiungo yule wa Tabora amevaa namba 8, kama ulimuona ni kiungo mzuri sana
Nilikuwa nataka kuuliza, umemuona kiungo namba 8 wa Tabora?
yule, anafaa kucheza Simba yule. Kiungo mali ya boli, mali ya boli yule kiungo anajua.
Mchukueni. Mm.
Ukiangalia namna ambavyo alivyokuwa anapotezwa na Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice wa Mangoma, lakini akaona hapa katikati kupesha kwa pagumu, maana kuna ile complex block, nifanyaje? Akaanza kutengeneza tunasema ni wide space kwa maeneo ya pembeni. Unatoka kwenye eneo la kiungo chako halisi unachezea kwenye eneo la pembeni la kushoto au la kulia, na wao akawa succeeded, akafanikiwa ku interlink team, maana yake kucheza timu ya nyuma na timu ya mbele, huku akishirikiana na jamaa mmoja kwa ana kipara kama Athman Idi Chuji, anaitwa Milando, kama mcheki. Very compact. Nimependa sana namna ambavyo alikuwa anafanya transition kwenye eneo katikati. Yule kiungo Najim kacheza vizuri sana na umeona namna ambavyo alikuwa maamuzi sahihi, aka attempt katikati ya wachezaji watatu mpaka wanne. Bahati mbaya alikuwa goli, lakini kiungo mzuri ambaye anaweza kucheza Kariakoo, Simba na Yanga pote zakacheza. Kwa hiyo nisema leo timu imecheza vizuri hasa kwenye eneo la kiungo, lakini pia ukizungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior kacheza vizuri kama kawaida, lakini kuna boko moja ameitoa ambalo obvious tulikuwa tufungwe goli ambalo ndio hilo ambalo lilitokea. Lakini nizungumzie kuhusiana na Fabrice Mangoma, ameendelea kuwa master pass. Leo kapiga pass 75 complete pass, zile accuracy kama mlizosoma, lakini incomplete pass kwa pass 16 tu, na ball blocks kafanya zaidi ya 7 kwenye eneo la katikati. Lakini mzungumzia Ayubu Lakred, clean sheet yake nyingine hii kapata. Anaendelea kuwa ni goalkeeper kutumainiwa katika milingoti mitatu ndani ya klabu ya Simba, na namuona mbali sana, na ilikuwa wanamtaka Farabati pamoja na Wydad Casablanca, ilikuja email, lakini nasema hauzwi, na nitamwambia bosi kutoka hapa, bosi Ayubu Lakred is not for sale, yani hauzwi, akae hapo atusaidie, ili wale wengine wanaojivunja waendelee kujivunja, yeye ana mapenzi mema na klabu aendelee kupigania klabu kila mchezo, yeye atoa clean sheet. Kuna watu kazi yao kujivunja, wao waendelee kujivunja.
Ndio.
Sisi tunaenda na wale ambao wapo tayari kufia timu mpaka mwisho, unaelewa? Kwa hiyo leo tunafurahi tumefanikiwa kufikisha alama 50 na ngapi?
53.
53, nyuma ya nani?
Azam.
Nyuma ya Azam ambaye ana 54. Leo kafunga tena 57. Si ndio? Kafunga na 57. Maana yake tukishinda michezo yetu yote, mchezo wetu wa tarehe 9 dhidi ya Azam tutakuwa tumemzidi alama moja, si ndio? Yes, ni mchezo mgumu ambao unafuata tarehe 9 utakuwa Benjamin Mkapa kama sijakosea, maana wanafanya uwezekano. Mchezo ambao utaamua nani atabaki nafasi ya pili kuelekea msimu unaokuja kwa ajili ya ushiriki CAF Champions League. Yes.
Dhidi ya Azam, performance ambayo mmecheza michezo hii miwili ambayo mmeibuka na pointi 6. Tuambie sasa performance yenu, na ukiangalia namna Azam jinsi wanavyocheza, kuna kitu ambacho mnaenda kuondoka nacho Alhamisi?
Azam ni timu nzuri na obvious huwa tukikutana na Azam huwa sio mechi rahisi. Ukiangalia mechi ya kwanza tulicheza nao pale Mzizima Derby kuna uwanja CCM Kirumba Mwanza, tulitoa sare ya 1-1, lakini tumeenda Zanzibar uwanja wa Amani tukawafunga bao 1 na mpira tukapiga mwingi. Azam wana timu nzuri, wana viungo wazuri, wana washambuliaji wazuri, wana viungo ambao wana namba nzuri. Faisal Salum Abdalla leo kafikisha goli la 15 akiwa na assist 7. Kwa hiyo sio mchezaji wa kupuuza. Wakina Kipre Junior wachezaji wazuri, kina Pasco, wakina Jibril Sila, wakina Pascal Msindo, Nado Idi, Selemani na wengineo, wakina Ya Zaidi, wachezaji wazuri.
Kina Sila.
Tunakwenda kwa mchezo huu tukijua kwamba ni timu ngumu tunapokutana nao, ni timu ambayo inaweza kutufunga. Kwa umakini wote, good concentration na maandalizi mema ambayo tutayafanya nje ya uwanja ndio ambayo atatufanya tupate matokeo mazuri. Nimemwambia Juma Mgunda pale baada ya kumaliza game, nikamwambia kocha, kituo kinachofuata ni dhidi ya Azam.
Na alipoteza mechi yake dhidi ya Azam.
Akaniambia kesho. Yes, na akaniambia kesho atamkia mazoezini kuandaa vijana mifumo, tactics, mbinu na magala ambavyo tutafanya game approach dhidi ya Azam ambayo ni timu ngumu kweli, tunaamini. Na mchezo huu ndio utakuwa mchezo bora kuliko mchezo wote kwa kutokea msimu huu. Ndio utakuwa mchezo ambao ni mchezo bora kuliko mchezo yote na ndio dabi bora ambao unazungumzia Simba pamoja na Azam, Mzizima dabi hiyo kwa Kwa hiyo karibuni sana ladies and gentlemen, mje muiunge mkono timu yenu siku ya Alhamisi wakati tunacheza dhidi ya timu ngumu ambayo kimsingi mchezo huu ndio utaamua nani anakaa nafasi ya pili na nani anakwenda kimataifa msimu ujao.
Shukrani sana.
Kila heri.
Twende, una hela.
Sio timu ya kubeza, ni timu yenye uwezo na kwenye ligi unaona kila timu inayocheza na Simba Sports huwa inajitutumua. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, target yetu ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa lazima uwe hatua hapa ligi. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Kwa kweli nimefarijika, aliyokula amekula, nimeenjoy, nimefurahi, nikufaa, nimefurahi mno.
Mmeshinda lakini bado mnasalia pale pale nafasi ya tatu. Hii kama mashabiki haiwakatishi tamaa, japo kuna mechi bado mnazo.
Ndio ligi ni ngumu, ngumu kwa kweli, sio ya mchezo mchezo. Ligi tafu, ligi ngumu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba utakiwa kukata tamaa. Ndio maana hata mnyama Simba katika asilimia 75 anapata tabu sana katika kustruggle, 25 huwa anawini. Tulichokipata kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ushindi huu una tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC tarehe 9?
Ukitoka mchezo mmoja unaamua mchezo mwingine. Huu tushamaliza, tumekusanya pointi zetu, tunakwenda mechi na Azam. Itakuwa mechi sio ya mchezo mchezo. Ni mechi tafu, ni mechi kubwa, lakini Simba Sports tutaenda kuonyesha ukubwa wetu. Na target tucheze mashindano ya kimataifa. Kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na imani, najua Azam watakuja kwa kutukamia zaidi, na hasa watakuwa leo imewauma baada ya kulichukua lile kombe la Muungano. Wao walilitamani, lakini sisi tuliwapokonya. Kwa hiyo nina imani kabisa mechi itakuwa tafu, lakini Simba ni Simba, na imani tutapata alama tatu pasi na shaka yoyote.
Mbona mnatembea?
Kama kawaida Juma Mgunda Guardiola mnene, tunaona wana Simba tunaenjoy, tunafurahi. Juma Mgunda ana upepo, yani ile feni upepo liko upande wake. Tangu ujio wake mechi ya kwanza na Namungo dakika za mwishoni tu Namungo ndo alichomoa, lakini mechi iliyofuata tupata matokeo na leo tumepata matokeo. Tayari kidogo ana wastani mzuri ambao unaridhisha ujio wake na hajatulia ile kisasa, lakini unaona point alizopata kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana.
Sisi ni usu, ni usu, si ni usu.
Maana Balua anaendelea kuuacha.
Machawa wote tumewachoka.
Balua anaendelea kuuacha.
Tulia,
Anaendelea kuacha na ni mchezaji mzuri.
machawa wote tumewachoka, na viongozi wanaoshindwa waondoke.
Level sisi shatoka huko. Level sasa hivi sana ya Azam.
Mshavuka.
Hata Chama kwamba apati namba Yanga.
Atacheza namba nani pale mchezaji miguu kama atacheza namba nani Chama? Chama sisi tungetaka tushamchukua muda mrefu.
Kila mwaka mnamsajilini,
Uwezo sisi Chama kubeba sisi tunao. Ila Chama atacheza namba nani? Sisi sasa hivi level ilikuwa na Yanga sasa hivi nikwambieni.
nyumba.
Level ambayo ilikuwa na Yanga sasa hivi. Sio Yanga tena sasa hivi akae sambamba na Simba au akae sambamba na Ruvu Shooting agombanie mchezaji. No. Level sisi sasa hivi tunaangalia wachezaji juu. Umenielewa? Sisi sasa hivi nataka kutoka meza moja na Mamelodi, Al Hilal, Raja Casablanca huko tugombana na mchezaji. Utaambia eti Chama cheza namba nani? What for?
Lakini kila mwaka ndo wasajiliwa kwenu, alafu wachezi kwenu.
Hata kuvunja heshima jamani. Nani Chama atacheza namba nani?
Chama
Atacheza namba nani pale Chama?
Hata engineer.
Acha kutuvunja heshima nyinyi bwana. Acha kutuvunja heshima. Chama atacheza namba. Chama aende Azamu hapo ndo alikuja level yake. Sisi huko sisi hatuko. Sisi tu level tulikuwa nayo sisi tunatafuta wachezaji, focus ya wachezaji mbele. Tukashindana na watu huko mbele. Unaambia mbele Chama mchezaji. Hivyo Chama anakuja mfano. Chama anakuja pale Yanga anakitoa kigeni kipi? Analipi yeni pale? Chama vyote kashavia cha Simba pale ameshamaliza. Hana geni Chama. Sasa naambia sina taarifa mchezaji ambaye anakuja pale anaona kabisa mchezaji anatoa kitu kigeni. Sisi wenyewe tunafurahi naye sema yeye kweli mchezaji nimepata. Chama atakuja kutoa kipi pale sisi kwetu sisi kigeni? Tuangalie na umri jamani. Yanga sasa hivi level sisi tushavuka huko.
Tuulize anomtaka Chama ni yeye au injinia ndo anasajili?
Yanga level hiyo sisi tushafika. No, wanaotangaza kwa Chama sisi kiinjinia hajai kusema hata siku moja kitu kama hiko. Ushasikia kiongozi wa Yanga kwamba anataka Chama? Nyinyi waandishi wa habari ndio mnasema mambo hayo, mnataka Chama, mnataka nani? Sisi hatuko huko level hiyo jamani. Tuulizeni jamani, umemwona nani Mamelodi huko? Tukwambieni, ya. Mmemwona nani Real huko tukwambieni, mmemwona nani Fahari wapi huko mtukwambieni. Sio masuala hayo, sio Ndanda, sio mtuambie sio Prison, sio nani, wapi? Umenielewa? Kwa wachezaji wa nje, kwa wachezaji wa nje hii hapa, hizi vilabu hivi hivi. Kuanzia Simba, sio nani nani, mchezaji wa nje msitemegere kwa mchukua hata huyu mmoja wa ndani. Kutoka tuna nafasi.
Kibeni.
Hata Kibu atacheza namba nani pale? Yupo mchezaji nani nitakwambia yule pale sio nabeba. Lakini sio Kibu, sio nani. Na mchezaji wa nje sisi hatuna mpango vilabu vya Simba na Yanga hivi vya Azam. Huyo Dube yenyewe ndio hivyo tu, Dube yule mtu ndio tukamchukua. Dube yule mtu, Dube yule mtu kidogo. Dube yule mtu atatusaidia, lakini sio Chama. Chama vipi bwana? Chama vipi sisi? Nakwambia Chama vipi? Chama atacheza namba nani?
Kwa hiyo mtandao wako tumalize na hili. Mtandao wako anatoboa toboi kwa zidi ya Azam tarehe 9.
Ndio wapi? Game mechi itakuwa mzuri. Azamu kajipanga. Azamu anataka nafasi ya pili. Umenielewa? Na huyu bwana mkubwa anataka nafasi ya pili. Umenielewa? Kwa hiyo naamini mechi itakuwa mzuri, lakini mimi naamini atajipanga vizuri na ambaye atapata na matokeo. Ila naamini Azamu ndio amejipanga vizuri kuliko hata wenzetu. Wenzetu hao timu hawana tia maji sasa hivi kilichokuwepo. Mimi kila mechi wanakuja hapa. Ya Simba unakuja, ya Azamu naangalia. Na kuangalia performance ambayo anakuwa na Azamu na mpira ambao anacheza Simba.
Azamu iko juu sana. Yaani unaona kabisa Azamu ni nini ambacho anachokitafuta. Hao wenzetu papatu papatu piga ni kupiga magoli yenyewe ndio haya bahati bahati nasibu tu. Umenielewa? Lakini Azamu unamuona kabisa Azamu ni nini ambacho kitu ambacho anachokitafuta. Azamu anatafuta nafasi ya pili. Hao wenzetu ndio mradi mradi tu mradi bado tuchukua kwenye ligi, tupambane pambane tupate nafasi ya 4, sio ya 3 basi. Lakini mimi naamini Azamu ndio wamejipanga zaidi, Azamu utapata pointi 3. Hao watu hao wawe nafasi ya 3 mwaka huu kwanza.
Nikushukuru.